Katika kipindi cha miezi kadhaa sasa, kaunti ya Kiambu imegonga vichwa vya habari kwa visa vya utovu wa usalama, huku makumi ya watu wakipoteza mali na hata maisha yao.
Tunaona hali ya usalama hakuna hapa Kwambira hata kidogo. Juu tutakuwa tunaenda kuhasu, asubuhi tunakutwa kama tumeua kama wanyama. Tumekasirika sana.
Usalama hakuna huku, hakuna usalama. Kwanza mahawkers tukishughuliza hizi mavitu tunapata shida.
Kisa cha hivi punde kikiwa asubuhi ya leo, ambapo wakazi wamepata mwili wa mwanamke mmoja aliyekuwa na alama za kuchomwa kwa kisu shingoni. Waliopata mwili huo wakisema anaonekana kama alinajisiwa kabla ya kuuliwa.
Amedungwa kisu hapa shingo na ni kama amelipiwa, ni kama amelepa.
Familia ya marehemu wanadai mama huyo wa umri wa miaka 60 alikuwa mchuuzi sehemu hiyo na hakuwa na mgogoro na mtu wowote.
Miaka 60 tulipata ripoti kulingana na vile simu ilitufikia nyumbani, na nilikuwa kazini, madugu zangu na bibi ya brother yangu akakuja, tukakuja kuangalia hiyo ripoti na tukakuta vile tulikuwa tumeambiwa ni uhaki.
Sasa wanataka uchunguzi wa kina kufanyika.
Tunataka haki yetu, haki yetu. Tunataka haki yetu.
Tungetaka serikali itupe usaidizi, itupe security mzuri, ndio tukue tunakaa vizuri, tunaweza kuhasu wale tumekuja huku kuhasu.
Sasa tunataka serikali ichukue hatua, ituangalie juu tuna hustle. Si ni mahustle. Na kwanza sisi wamama ndio tuko na shida na lazima tufanye kazi.
Kwa sasa maafisa wa upelelezi wamefika katika eneo la mkasa huku wakianzisha uchunguzi, huku mwili wa marehemu ukichukuliwa na kupelekwa katika makavani ya Uplands Home, Lari. Nikiripotia runinga Ebru, mimi ni Beryl Shienzi.